Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So be happy.
Kwa hiyo uwe mwenye furaha.
Remember, you're here for Jesus.
Kumbuka uko hapa kwa ajili ya Yesu, hauko hapa kwa ajili ya mtu yeyote.
You're not here for anyone. There are a lot of discouragement in our life.
Kuna mambo mengi ya kutuvunja moyo maishani mwetu, lakini nataka ujue kitu kimoja.
But I want you to know one thing. No matter circumstance,
Haijalishi hali yoyote,
don't doubt Jesus Christ.
usiwe na mashaka na Yesu Kristo.
Even if you see yourself,
Hata kama unajiona mwenyewe
you are failing to come out from what you are going through.
unashindwa kutoka kwenye jambo unalolipitia, lakini kumbuka kitu kimoja, Yesu Kristo yuko upande wako kuhakikisha anakuonekania.
But remember one thing. Jesus Christ is on your side to make sure he see you through. And when you come out from it,
Na ukitoka hapo
you won't go back there again.
hautarudi kule tena.
No matter what will happen,
Haijalishi nini kitatokea,
don't doubt Jesus.
usiwe na mashaka na Yesu.
Call upon his name.
Liitie jina lake
When you're in any kind of circumstance.
unapokuwa kwenye hali ya aina yoyote.
We don't talk about man here. We talk about Jesus.
Hatumzungumzii mwanadamu hapa, tunamzungumzia Yesu.
Because the Bible is telling us his name first is above all name.
Kwa sababu Biblia inatuambia jina lake kwanza kabisa liko juu ya majina yote,
He's above all power.
liko juu ya nguvu zote, liko juu ya falme zote, liko juu ya mamlaka zote,
He's above all kingdom. He's above all authority. He's above everything that you can see.
liko juu ya kila unachoweza kukiona.
So meaning, the name Jesus is available in any kind of circumstance that you will be.
Kwa hiyo maana yake jina la Yesu linapatikana kwenye hali ya aina yoyote ambayo utakuwa.
That's why he said, for those who call upon my name,
Ndio maana akasema, kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
they shall be saved. Why they shall be saved? No matter the doubt, the little of your faith.
Haijalishi uchache wa imani yako,
But as long as you know to call upon his name,
lakini kwa kuwa tu unajua kuliitia jina lake, amesema
he said, he will see you through.
atakuonekania.
Because the name Jesus Christ
Kwa sababu jina la Yesu Kristo ndani yake
inside carries the power.
limebeba nguvu.
That power is unstoppable.
Hiyo nguvu ni nguvu isiyozuilika.
That power can heal anybody, can deliver anybody, can set free anybody,
Hiyo nguvu inaweza mponya mtu yeyote, inaweza kumkomboa mtu yeyote, inaweza mweka huru mtu yeyote,
can see you through from any circumstance.
inaweza kukuonekania kwenye hali yoyote.
So stop doubting him.
Kwa hiyo acha kuwa na mashaka.
By the way, and if you doubt, nothing you can do in this world without Jesus Christ.
Na hata hivyo pia, hata ukiwa na mashaka, hakuna unachoweza kufanya hapa duniani pasipo Yesu Kristo.
He said himself, you without me, nothing you can do.
Yeye mwenyewe amesema, ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
It is not my word.
Si neno langu,
It is a word from the King,
ni neno kutoka kwa mfalme, mfalme mkuu, mtawala wa mbinguni na duniani.
greater King, the ruler of heaven and earth. He said himself, he said, you without me, you cannot do anything.
Amesema mwenyewe, amesema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
I mean, nothing you can do.
Namaanisha hakuna mnachoweza kukifanya.
So even if you doubt, but you cannot succeed.
Kwa hiyo hata ukiwa na mashaka hauwezi kufanikiwa,
You cannot overcome that obstacle.
hauwezi kushinda hicho kikwazo.
There is no way you can shut down the wall.
Hamna namna ukaweza kuangusha ukuta, hakuna namna.
There is no way. So nothing you can do without Jesus Christ.
Kwa hiyo hakuna unachoweza fanya pasipo Yesu Kristo.
You may have a little faith.
Unaweza kuwa na imani kidogo,
You may not have faith.
unaweza usiwe na imani kabisa, lakini ukiwa na sauti ya kuliitia jina lake, kwa sababu ya jina lake atakuweka huru.
But if you have the voice to call upon his name, because of his name, he shall set you free. But we are lying
Lakini tunajidanganya tukidhani tunaweza kufanya kitu fulani kwa uwezo wetu wenyewe,
if we think we can do something with our own ability, our talent, our education, PhD degree,
kwa vipawa vyetu, elimu zetu, PhD na degree pia,
all different things that you can have
vitu mbalimbali unavyoweza kuwa navyo haviwezi kwenda pasipo Yesu Kristo.
cannot move without Jesus Christ. The job that you have,
Kazi ulionayo
it is not because of your education.
si kwa sababu ya elimu yako.
There are some other educated more than you.
Kuna watu wana elimu kuliko hata wewe, lakini wewe una kazi.
But you have job. Why?
Kwa nini?
Jesus is involved.
Yesu amehusika.
Me and you, we are in this house.
Mimi na wewe tuko katika nyumba hii.
Because of the one man,
kwa sababu ya mtu mmoja, Mungu mmoja.
one God. Who?
Nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo ndiye aliyetukusanya pamoja hapa,
He's the one who gathered together here. He's not a man.
si mwanadamu,
It is him.
ni yeye.
Don't lie against your heart.
Usiudanganye moyo wako,
Don't lie against your mind.
usiudanganye ufahamu wako,
Don't lie against your life that you can without Jesus.
usiyadanganye maisha yako kwamba unaweza pasipo Yesu.
You cannot without Jesus.
Hauwezi pasipo Yesu,
You cannot.
hauwezi.
You cannot be safe
Hauwezi kuwa salama pasipo Yesu.
without Jesus. That's why devil is fighting to make sure we doubt Jesus.
Ndio maana shetani anapambana kuhakikisha tunakuwa na mashaka na Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
He knows that those who believe in Christ,
Anajua wanaomwamini Kristo
they cannot be stopped
hawawezi kuzuiliwa kwenye chochote.
from anything. I'm saying this, I know.
Ninasema ili kwa sababu najua.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't lie against your family.
Usijidanganye katika familia yako.
Don't feel ashamed to tell your family.
Usione aibu kuiambia familia yako.
Tell them.
Kuambia.
Tell them.
Waambie.
Surely, all of you, you are breathing because of Jesus.
Hakika ninyi nyote mnapumua kwa sababu ya Yesu.
Even if they don't believe in him.
Hata kama hawamwamini, lakini waambie.
But tell them. So you should not doubt Jesus.
Kwa hiyo usiwe na mashaka na Yesu.
And his word is always truth.
Na neno lake ni kweli wakati wote.
His word is always truth.
Neno lake ni kweli wakati wote.
Absolute. No man, he can speak the word, it can become internal truth.
Si mwanadamu anaweza kazungumza neno likawa la kudumu.
It's only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
He can speak the way that is internal.
Anaweza kuongea neno likawa la umilele.
The Bible is telling us in the book of John,
Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Injili ya Yohana
chapter 15, verse 5 there.
sura ya 15 kuanzia mstari wa 5. Anasema, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Do you get it?
Umeona?
He said, if me had not dwell in you,
Anasema kama mimi sijakaa ndani yenu
and you in me,
na ninyi ndani yangu,
without me, nothing you can do.
pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote.
So why we need to find another solution?
Kwa nini tunahitaji kutafuta suluhisho lingine?
Why? For what?
Kwa nini? Kwa ajili ya kitu gani?
The answer is clear.
Wakati jibu liko wazi.
It's clear.
Liko wazi.
Without Jesus, nothing we can do.
Pasipo Yesu hakuna tunachoweza kufanya.
No success.
Hakuna mafanikio.
No achievement.
Hakuna mafanikio.
No progress.
Hakuna maendeleo
Without him.
pasipo yeye.
That's why the battle against those who preach Jesus to your life
Ndio maana vita juu ya wale wanaokuhubiria Kristo juu ya maisha yako ni vita kubwa mno.
is a strong battle. Why?
Kwa nini?
They're telling you the truth.
Wanakuambia kweli.
A strong battle.
Kuna vita kubwa
Because they are telling you what? The truth.
kwa sababu wanakuambia kweli.
Because we are living in the lies world.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu uliojaa uongo, udanganyifu.
Lies world. Life is too fake.
Maisha ni ya udanganyifu mno.
Fake. Praise God. Too fake.
Maisha ya udanganyifu mno.
But now we have the best answer.
Lakini sasa tunalo jibu zuri zaidi,
That without Jesus Christ, nothing we can do.
kwamba pasipo Yesu Kristo hakuna tunachoweza kufanya.
Me and you, nothing we can do.
Mimi na wewe, hakuna tunachoweza kufanya.
So we may say, I'm talented.
Unaweza kusema unajua mimi nina kipawa, unajua niko hivi na hivi, nina elimu.
I'm so and so and so. I'm educated. My dear, there are some others.
Mpendwa, kuna wengine wana elimu zaidi, kwa sababu walimkataa Yesu, sasa hawana maana yoyote.
They are more educated. Because they reject Jesus. Now they're useless. Because the pure color
Kwa sababu rangi halisi ya mwanadamu iko ndani ya Kristo.
of a human being is in Christ. When the name Jesus is inside of you, your color become clear.
Jina la Yesu linapokuwa ndani yako, rangi yako inakuwa thabiti.
I mean the picture of your destiny become clear.
Namaanisha picha ya hatima yako inakuwa wazi zaidi.
The assurance of your future become clear.
Uhakika wa kesho yako unakuwa wazi kabisa.
Out of which you are cheating yourself.
Tofauti na hapo unajidanganya mwenyewe.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it is very important to us to acknowledge
Kwa hiyo ni vizuri sana kwetu, ni muhimu sana kwetu kutambua kwamba Yesu ni kila kitu.
that Jesus is everything. I may testify about Jesus
Ninaweza kushuhudia habari za Yesu vizuri niwezavyo, kwa sababu nina ushuhuda mkubwa mno kwa habari ya Yesu Kristo.
better I can, because I have a great testimony about Jesus Christ. Great testimony.
Nina shuhuda kubwa mno, shuhuda zisizoelezeka,
Unexplainable testimony. Because not only a man of God,
kwa sababu si tu mtumishi wa Mungu,
but I have the family, I have mother and father, I have brothers.
lakini pia nina familia, nina ndugu.
But I've seen,
Lakini nimeona
after accepting Jesus Christ, the way he did it in my family.
baada ya kumpokea Yesu Kristo jinsi alivyofanya kwenye familia yangu.
If I testify, I cannot finish.
Nikishuhudia sitaweza kumaliza, lakini leo familia yangu yote wako kwa Kristo.
Today, all my family, they are in Christ. But because of the one man,
Lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu, mimi kumpokea yeye.
me, to accept him. That's why, before discovering my calling,
Ndio maana kabla sijautambua wito wangu,
I was just a normal born again like other Christians.
nilikuwa mtu aliyeokoka kama wengine tu.
When God did all that he did,
Mungu alipofanya yote aliyoyafanya, aliponiita akaniambia acha unachofanya, nifuate.
so when he called me, stop what you're doing, follow me. It was easy. Why?
Ilikuwa rahisi kwa sababu nimeona
Because I have seen doing the thing that is very hard to happen.
akifanya mambo ambayo ni magumu sana.
Praise hallelujah. I've seen, if he can do this, how can I disobey this man?
Nikasema kama naweza kufanya hivi, ninawezaje kuacha kumtii huyu mtu?
If my mother, she's born again.
Kama mama yangu ameokoka, baba yangu ameokoka, kaka yangu ameokoka, ninawezaje kuacha kumtii?
My father is born again. My brother, how can I disobey? If he showed me kind of this love,
Kama amenionyesha upendo wa namna kama hii,
how can I deny to show him my love to him?
nawezaje kuacha kumuonyesha upendo wangu?
Yes, there may be a lot of things that can come to shake our faith.
Ndiyo, kuna vitu vingi vinaweza kuja kutikisa imani zetu.
A lot of things may come to shake our faith.
Vitu vingi mno vinaweza kuja kutikisa imani zetu.
But is it a solution to shake our faith?
Je, hilo ni suluhisho? Kutikisa imani zetu si suluhisho,
It is not a solution. Because me and you, we know Jesus is a solution.
kwa sababu mimi na wewe tunajua Yesu ni suluhisho.
No another option.
Hakuna chaguzi lingine tena, hakuna chaguo lingine,
No another option. Because if there was another option
kwa sababu kama kungekuwa na chaguo lingine
that can make people to be safe,
linaweza kufanya watu wakawa salama, wafanikiwe na kuwa salama,
to be easier to succeed, and to be safe, I think most of us, we could have another option.
nafikiri sisi wote tungekuwa na hilo chaguo lingine,
Because of the challenge that sometimes we are going through.
kwa sababu ya changamoto ambazo wakati mwingine tunapitia,
And it is very even hard to think that we are born again.
na ni vigumu sana hata wengine kudhani tumezaliwa mara ya pili
Because of that challenge.
kwa sababu ya hiyo changamoto, kwa sababu ya hiyo changamoto.
Because of that challenge. But why are we still remaining in Jesus?
Lakini kwa nini tumeendelea kubakia kwa Yesu?
Because we don't have another option.
Kwa sababu hatuna chaguo lingine.
We don't have.
Hatuna.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
There's no another book that is wrote there
Hakuna kitabu ambacho kimeandikwa kwamba
that without that option,
pasipo hilo chaguo
we can do nothing.
hatuwezi kufanya chochote.
But we have the only one book, the Bible.
Lakini tuna kitabu kimoja tu, Biblia.
And what he said, Jesus, me and you, no matter what will happen, if we run away from him, nothing can do.
Na alichosema Yesu Kristo, anasema mimi na ninyi, haijalishi nini kitatokea, tukimkimbia yeye hakuna tunachoweza kufanya.
It's not about having money,
Si swala la kuwa na fedha, kuwa na magari,
having car, but the assurance of the internal peace in you.
lakini uhakika wa amani ya kudumu ndani yako, hilo lina maana zaidi.
That matters. Because even when you eat the food and you're not joyful, I think you know what is happening. Eh?
Nafikiri unajua hata ukila chakula na huna furaha, unaelewa kinachotokea.
It's like you're eating something like dust.
Ni kama unakula tu udongo.
Praise the Lord. You know, if there's no joy inside, if you eat food, what happened?
Unajua kwa sikokuwa na furaha ndani, ukiwa unakula chakula, nini huwa kinatokea?
It's like you're eating the dust.
Ni kama unakula tu udongo.
So the taste of the food, the taste of the food, the taste of the drink is because of one thing.
Kwa hiyo ladha ya chakula, ladha ya chakula, ladha ya kinywaji ni kwa sababu ya kitu kimoja: Yesu Kristo yuko ndani yetu.
Jesus Christ is inside of us. Because of one thing, the mercy of God is upon all generations.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja, rehema za Mungu ziko juu ya vizazi vyote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't allow anybody to shut Jesus down in you.
Usiruhusu mtu yeyote amuondoe Yesu kwako.
Don't allow.
Usimruhusu.
Because even if you allow it, where another option?
Kwa sababu hata ukiruhusu hivyo, chaguo lingine ni lipi? Liko wapi?
Where another option?
Chaguo lingine liko wapi?
Because if you stay from Jesus, somebody is close to you.
Kwa sababu ukikaa mbali naye na Yesu, kuna mtu atakuwa karibu na wewe.
Who?
Nani?
Eh? Devil.
Shetani.
There's the two kingdom.
Kuna falme mbili tu.
If you're not ruled by Jesus, somebody is here.
Kama hutawaliwi na Yesu, kuna mwingine yuko hapa kando.
Is here waiting you.
Yuko hapa anakusubiri.
Not far.
Si mbali.
Not far.
Si mbali.
Be careful the way you walk.
Uwe makini namna unavyoenenda.
Because your enemy,
Kwa sababu adui yako, Shetani,
devil, is around you.
yuko karibu nawe.
So be careful the way you walk.
Kwa hiyo uwe makini jinsi unavyoenenda.
Anasema kuweni makini mnavyo nini? Mnavyoenenda. Kwa sababu adui yenu anatafuta kumeza, sio kumtapika. To swallow.
Kumeza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? To do what? To swallow.
Ameze.
Adui yenu nani? Shetani. So if no Jesus, if you cannot remain in him, as he said, another solution is devil.
Kwa hiyo pasipokuwa na Yesu, usipoweza kubakia kwake kama alivyosema, suluhisho lingine ni shetani.
There's no another kingdom.
Hakuna ufalme mwingine.
There are the two kingdoms.
Kuna falme mbili tu.
The kingdom of Jesus Christ and the kingdom of darkness.
Ufalme wa Yesu Kristo na ufalme wa giza.
So, choice is yours.
Kwa hiyo chaguo ni la kwako.
Praise hallelujah. Choice is what?
Msifu Mungu, haleluya.
Choice is yours.
Chaguo ni la kwako.
But how many challenge we are going through?
Lakini ni changamoto ngapi ambazo tunapitia?
Many.
Ni nyingi mno.
How many challenges discouraging us?
Ni changamoto ngapi zinatuvunja moyo?
Many.
Ni nyingi.
Sometimes there is some challenge makes us to doubt even Jesus is real.
Wakati mwingine kuna changamoto zinatufanya tuwe na mashaka kwamba Yesu ni halisi kweli.
I like to doubt if this man of God, the true man of God.
Tunakuwa na mashaka hata kama huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu kweli.
Praise God, hallelujah. Some challenge we may go through and doubting for the servant of God.
Kuna baadhi ya changamoto tunaweza kupitia tukawa na mashaka hata na watumishi wa Mungu
Praise God, hallelujah. Because of challenge.
kwa sababu ya changamoto.
Today you may doubt the man of God.
Leo unaweza kuwa na mashaka na mtumishi wa Mungu ukasema sawa, ngoja nizungumze na Mungu mimi mwenyewe.
I say, okay, fine. Let me talk to God myself. Let me be home. Let me call Jesus.
Ngoja niwe nyumbani nimuite Yesu, kwa sababu sasa simuhitaji yeyote mbele yangu aniombee.
Because now I don't want anyone to pray for me. To pray for me. I need myself to talk to this God.
Nahitaji mimi mwenyewe nizungumze na huyu Mungu.
But challenge remains the same.
Lakini changamoto inabakia vile vile.
You start saying again, Jesus is just a story.
Unaanza kusema tena Yesu ni hadithi tu, kwa sababu sasa mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa kweli wa Mungu.
Because now a man of God is not a true man of God. Second, now you are Jesus yourself.
Na pili,
You are a man of God, you are a woman of God, you are angel yourself.
sasa wewe mwenyewe umekuwa mtumishi wa Mungu, ni mwanamke mtumishi wa Mungu, ni malaika wewe mwenyewe, na wewe pia umekuwa Roho Mtakatifu.
Yourself. And you are the Holy Spirit. So now you talk to Jesus.
Kwa hiyo sasa unazungumza na Yesu wewe mwenyewe,
Yourself. And you don't, you see challenge remain what? The same.
na unaona changamoto yako imebakia vile vile.
So you come with your solution now.
Sasa unakuja na suluhisho lako.
Jesus now is not real.
Yesu sio halisi,
That is the final what? Because you see that hindrance still remain there.
kwa sababu umeona kile kizuizi bado kimebakia pale,
And you fail to come out.
na unashindwa kutoka.
Fasting, better you can.
Unafunga kadiri uwezavyo.
I want to assure you.
Nataka nikuhakikishie, msifu Mungu, haleluya, pasipo Yesu Kristo hakuna
Praise God. Without Jesus Christ, nothing you can do.
unachoweza kukifanya.
Nothing I can do.
Hakuna ninachoweza kufanya.
I cannot heal.
Siwezi kuponya, siwezi kukomboa,
I cannot deliver. Because there is no power from man that can set a man free.
kwa sababu hakuna nguvu kutoka kwa mwanadamu inayoweza kumweka mwanadamu mwingine huru.
It is only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
The solution of everything in your life,
Suluhisho la kila kitu kwenye maisha yako ni Yesu.
it is Jesus. It's a solution.
Ndiye suluhisho.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
There is no another option.
Hakuna chaguo lingine.
That's why David, with his challenge, King David, with all that he went through,
Ndio maana Daudi pamoja na changamoto yake, Mfalme Daudi pamoja na yote aliyopitia,
his enemy, they stand against him.
adui zake walisimama kinyume naye.
His friend stand against him.
Adui rafiki zake walisimama kinyume naye.
Even his children, they raise the battle against him.
Hata watoto wake waliinua vita kinyume chake.
They want to kill them.
Walitaka kumuua
The honest children.
watoto wake pekee.
But
Lakini
which kind of God?
ni Mungu wa aina gani
He can allow kind Of this shame thing?
Anaweza kuruhusu jambo la aibu namna hii?
He can allow my son to raise his own kingdom
Kumruhusu mwanangu ajiinuliwe ufalme katika mji huu.
in the same city. But the Bible is telling us, David is saying, where can I run away from you?
Lakini Biblia inatuambia Daudi akasema, nikimbie wapi nijiepushe nawe?
Because it is true.
Kwa sababu ni kweli kinachotokea kwangu
What is happening to me, it is not something that somebody can say, I have God.
ni si kitu ambacho mtu anaweza kusema nina Mungu.
Somebody can be that I have Yahweh.
Kuna mtu akasema kwamba ninaye Yahweh.
No, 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 no.
Hapana.
How Yahweh can allow kind of this foolishness?
Yahweh anaweza kuruhusuje upumbavu wa namna hii?
How this God?
Inawezekanaje kwa Mungu huyu?
How can this God? The God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Inawezekanaje Mungu huyu? Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
How Ebenezer can allow this thing?
Inawezekanaje Ebeneza akaruhusu jambo hili?
How?
Inawezekanaje?
To me, his king.
Mimi mfalme aliyeniweka.
How?
Inawezekanaje?
How he can allow my son to raise a battle against me?
Anawezaje mruhusu mtoto wangu aniinulie vita kinyume changu?
But okay, all is well.
Lakini sawa, yote ni mazuri.
Even if I complain, I don't have another option
Hata nikilalamika, sina chaguo lingine
more than Yahweh.
kuliko Yahweh.
Because if I could have another option, I could stay away from kind of this God who is allowing kind of this nonsense thing.
Kwa sababu ningekuwa na chaguo lingine, ningekaa mbali na Mungu wa aina hii anayeruhusu mambo ya kipuuzi namna hii.
But I don't have another option.
Lakini sina chaguzi lingine.
I know
Najua
even this is inside his will.
hata hili liko ndani ya mapenzi yake, kwa sababu mapenzi yake ni makubwa kuliko matamanio yangu.
Because his will is great more than my desire. Asema niende wapi? Nijitenge mbali na uso wako. Wapi? Niende kuzimu? Niende wapi? Nijifiche wapi? Nijitenge nini? Mbali na uso wako. Where can I go?
Niende wapi?
Where can I run away from you?
Niende wapi nijiepushe nawe?
So that I should not even see you.
Ili nisikuone kabisa,
Even call upon your name.
hata nisiliitie jina lako, hata kuwa katika nyumba hii,
Even to be in this house. Even to see this Ark of Covenant.
hata kuliona ili agano, sanduku la agano.
Where?
Wapi?
He said, nowhere.
Akasema sina mahali pengine, sina pengine.
Nowhere. So the only option, it is you to remain in you.
Kwa hiyo chaguo pekee ni wewe, nibakie kwako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Because I know in the time of trial, you will keep me safe.
Kwa sababu najua wakati wa majaribu utaendelea kuniweka salama.
Praise God. You will keep me safe.
Msifu Mungu, haleluya. Utaendelea kunihifadhi salama.
So he want the situation wanted to make him to doubt God, but he refused.
Kwa hiyo anataka hali, aliona hali zinataka kumfanya awe na mashaka na Mungu, lakini alikataa.
He said, even if I doubt God,
Akasema hata nikiwa na mashaka na Mungu,
I have another option.
je, nina chaguzi lingine?
No another option.
Sina chaguo lingine.
Praise God. Hallelujah. That's what I'm saying.
Msifu Mungu, haleluya. Ndio maana anasema
Even if we may go through difficult challenge, we may doubt God, but still we don't have another option.
hata kama tutapitia changamoto ngumu, tukawa na mashaka na Mungu, lakini bado hatuna chaguzi lingine.
Out of God, another option is devil.
Nje ya Mungu chaguzi lingine ni shetani pekee.
No another option.
Hakuna chaguo lingine
You can find it and succeed.
unaweza kulitafuta na ukafanikiwa.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
The Bible is telling us when God, he pointed Jonah.
Biblia inatuambia Mungu alipomchagua Yona akamwambia Yona, nataka nikutume Ninawi kwa ajili ya kitu kimoja,
Say, Jonah, I want to send to Nineveh. For one thing, to deliver the message to my children.
ukawapatie ujumbe watoto wangu.
Simple.
Ni rahisi tu.
He said, me to enter in that nation,
Akasema mimi kuingia kwenye lile taifa, kwenye ule mji,
in that city, to talk to these foolish people,
kuongea na wale watu wapumbavu, siwezi.
I cannot. It's better I can have another option.
Ni afadhali niwe na chaguo lingine,
Go somewhere that I can live with peaceful people.
kwenda mahali fulani ili niishi na watu kwa amani, sio wale wengine.
Not those people. So Jonah, he was a man like me.
Kwa hiyo Yona alikuwa ni mtu tu kama mimi, mimi na wewe.
Me and you. He was fearing God like me and you.
Alikuwa anamwogopa Mungu kama mimi na wewe,
He was disciples like me and you.
na alikuwa mwanafunzi kama mimi na wewe pia.
He said, no.
Akasema hapana, chaguo langu ni kwenda Tarshishi.
My option is to go to Tarshish. It's very simple.
Ni rahisi sana, rahisi sana.
Very simple. But my question, he succeeded in his option.
Lakini swali langu ni kwamba je, alifanikiwa kwenye chaguo lake?
Praise, he succeeded.
Alifanikiwa?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Out of God option,
Nje ya chaguzi la kiungu ni mauti.
is death. All the things that happen to teach upcoming generation that no another option
Yale yote yalitokea ili kufundisha vizazi vijavyo kwamba hakuna chaguzi lingine
out of Jesus.
tofauti na Yesu.
Without me,
Pasipo mimi
nothing you can do.
hamwezi kufanya jambo lolote.
Without Jesus, the plan of the business you have
Pasipo Yesu, mpango wa biashara ulionao hauna maana.
is useless. Nothing you can do.
Hakuna unachoweza kufanya.
That's why you should not allow anything to interrupt your relationship between you and Jesus.
Ndio maana usiruhusu kitu chochote kuingilia mahusiano yako kati ya wewe na Yesu.
Because Jesus is a solution of anything in your life.
Kwa sababu Yesu ndiye suluhisho la chochote kwenye maisha yako.
If Jesus is deep in you,
Kama Kristo yupo ndani yako,
whether you have or you don't have, you will live like you have.
iwe unacho au huna, unaishi kama unacho.
Why?
Kwa nini?
Because of the joy.
Kwa sababu kuna furaha.
You can open the Bible,
Unaweza kufungua Biblia
the book of Matthew 12, 9 up to 15.
katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 9 hadi wa 15.
Yes?
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Mstari wa 13. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyoosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Do you get it? They were not happy to see somebody being healed.
Hawakufurahia kuona mtu ameponywa.
Meaning, behind those Pharisees,
Maana yake nyuma ya wale Mafarisayo kulikuwa na nani?
there was a who? Eh? Devil.
Kulikuwa na shetani.
Because how can you stop somebody to deliver somebody?
Kwa hiyo unawezaje kumzuia mtu asimkomboe mtu mwingine?
How can you do that?
Unawezaje kufanya hivyo?
Meaning, behind those Pharisees,
Maana yake nyuma ya hao Mafarisayo, si kinyume na Yesu,
not against Jesus, they were against what he's doing.
walikuwa kinyume na kile anachofanya.
They are against what is what he was doing.
Walikuwa kinyume na kile alichokuwa anafanya.
Why are you healing this person?
Kwa nini unamponya huyu mtu?
Why are you doing it?
Kwa nini unafanya hivyo?
Why are you delivering this person?
Kwa nini unamkomboa huyu mtu?
Because after being delivered, success take what?
Kwa sababu baada ya kukombolewa
Place.
mafanikio huchukua nafasi.
After what? Deliverance.
Baada ya ukombozi, furaha huchukua nafasi.
Joy take place. Peace take place.
Amani huchukua nafasi.
So meaning, do you think the devil is happy
Kwa hiyo maana yake, je, unadhani shetani anafurahi kukuona wewe ukiponywa, unakombolewa?
to see you being healed, delivered? No.
Hapana.
He cannot be happy.
Hawezi kufurahi.
That's why among the means that is attacked,
Ndio maana kati ya huduma ambazo hushambuliwa zaidi
it's a deliverance ministry.
ni huduma za ukombozi.
Why?
Kwa nini?
Deliverance ministry is helping people to come out from their bondage.
Huduma za ukombozi zinawasaidia watu watoke kwenye vifungo vyao.
We know even the great man of God, our father in faith, TB Joshua.
Nafikiri tunamfahamu hata mtumishi mkubwa wa Mungu, baba yetu katika Bwana TB Joshua.
The battle that he went through.
Vita aliyoipitia.
The battle that what he went through. Because of what?
Vita aliyopitia. Kwa sababu ya nini?
And we are seeing a demon manifesting.
Na tulikuwa tunaona mapepo yakijidhihirisha.
Why are you setting him free? Why?
Kwa nini unamweka huru?
Why? You, why?
Kwa nini? Kwa nini?
Why? Why are you doing it?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini unafanya hivyo?
Why?
Kwa nini?
Leave me alone. Why are you removing?
Niache. Kwa nini?
Look at it. Why are you doing it?
Kwa nini unafanya hivyo?
I will kill you.
Nitakuua.
I will kill you.
Nitakuua.
Meaning, devil is not happy to see us we are joyful.
Kwa hiyo maana yake shetani hapendi kuona tunafurahia.
But
Lakini
no matter how we fight for you,
haijalishi atapambana nawe kiasi gani,
no matter how many times we attack,
haijalishi atakushambulia mara ngapi, mfanye Yesu kuwa suluhisho lako.
make Jesus to be your solution. Not when you are attacked.
Si pale unaposhambuliwa
Say, okay, I went to deliver. Why? How? Why? How? Even if I can go there, I cannot get no, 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 no.
hata nikienda pale siwezi kupona. Hapana.
How many times you get sick malaria? Once.
Ni mara ngapi umeumwa malaria? Je, ni mara moja?
Things were born. How many times?
Tangu ulipozaliwa umeumwa mara ngapi?
Can you count?
Unaweza kuhesabu?
Can you count?
Unaweza kuhesabu?
Sina wakati mwingine ulikuwa unaumwa hata wewe mwenyewe hujijui. Lakini ukiumwa malaria hawaishii hapo. Umetibiwa dawa, umekunywa, lakini unaendelea kuuma tu. Wafanyeje? Dawa zinaenda kutibu, shanga baadaye mwezi ujao una nini?
Mwezi ujao afanyeje? Lakini mpaka leo you are still simple.
Ni rahisi.
Very simple.
Ni rahisi sana.
So wale mbu akikuuma wewe ukapata malaria, ukatibiwa, ukaenda nyumbani, ukapona. Alafu baadaye tena wakakuuma tena, unasema siendi hospitali. Siendi. Bora nife. Bora nife kabisa, bora nife. Siwezi kwenda kabisa. Sababu hii ni mara ya pili nimeenda hospitali, nimepewa dawa, nimekunywa, nimeambiwa nimepona kabisa, ni kweli, lakini naumwa tena malaria. Siendi. Who could be alive today?
Nani angekuwa hai mpaka leo?
But when they bite you again, say okay, I have somewhere to go.
Lakini wakikuuma tena, unasema sawa, na mahali pa kwenda,
Hata mkiniuma mara 20 to the hospital.
naenda hospitali.
Doctor check me. Malaria, okay. Vidawa na kupima, you go back home.
Arudi tena nyumbani.
Umepona. Unakaa miezi miwili, mitatu, wengine mpaka 6. Tena nasikia najisikia vibaya. You don't say I cannot go there.
Husemi kwamba siendi.
Solution is hospital.
Suluhisho ni hospitalini.
To Jesus you must do it more.
Kwa Yesu lazima ufanye zaidi.
You must do it more.
Ufanye zaidi.
Because this attack is a spiritual attack.
Kwa sababu hili shambulizi ni shambulio la kiroho.
It's against your destiny.
Liko kinyume na hatima yako.
It's against your life.
Liko kinyume na maisha yako.
So we are better in the things of the flesh,
Kwa hiyo tuko vizuri kwenye mambo ya mwilini, lakini sio vizuri katika mambo ya rohoni.
but not better in the things of the spirit. It's the biggest problem.
Ni tatizo kubwa.
I cannot go.
Siendi.
Why?
Kwa nini?
Because yes, I was delivered.
Jana nilikombolewa, nikalala vizuri wiki yote hii,
I sleep well all this week, all this week, all this year.
mwaka wote huu.
But why this spirit is coming back again?
Lakini kwa nini roho inanijia tena?
I won't go.
Sitaenda.
I won't go.
Sitaenda.
Try
Jaribu
to stop yourself. Maybe kama una kipindupindu kimekupata, umetibiwa, afu kupata tena kipindupindu, afu sema siendi kwa daktari. See what will happen.
uone kitakachotokea.
And all of us, we know the week of kipindupindu, we know, eh?
Na sisi wote tunajua kazi ya kipindupindu. Sisi tunajua Huwa nini kinatokea?
We know what is happening. Wale walioshauri kipindupindu wanafahamu ni shughuli yake ni nini. Still you are going to the hospital.
Bado unaenda hospitali.
So solution, after getting a sick, you go to the doctor.
Kwa suluhisho, baada ya kuugua, unaenda kwa daktari.
How about Jesus?
Inakuwaje kwa Yesu?
We must go to him million or billion times.
Lazima tuende mara mamilioni na mara mabilioni.
Even if we just sense there are kind of atmosphere not good spiritual.
Hata tukihisi tu kuna hali ambayo sio nzuri kiroho.
Phone.
Simu.
Sio msumbufu, no.
Hapana.
Because you know the attack of devil is the attack of malaria.
Kwa sababu najua shambulio la shetani sio shambulio la malaria.
No, no, no.
Hapana.
That is serious. Can shut you down.
Inaweza kukuua.
Can shut you down.
Inaweza kukuua.
It's very important. Simple.
Muhimu sana na ni rahisi.
Nikimpigia mtumishi itakuwa kwa kweli vile vile. No. You know there are some things you can handle yourself.
Unajua kuna vitu unaweza kuvikabili mwenyewe.
There are some things you need help.
Kuna vitu unahitaji msaada.
I mean, you may get sick maybe.
Namaanisha unaweza kaugua labda
Any kind of disease.
ugonjwa wa aina yoyote.
You say, okay, let me drink water.
Ukasema sawa, ngoja ninywe maji.
You drink many water.
Ukanywa maji mengi sana.
So you are trying to use the way to fix yourself.
Kwa unatafuta njia za kujiweka sawa peke yako.
Right? You try, you try, you try, you try.
Umejaribu, umejaribu, umejaribu.
You see you are okay.
Ukaona uko sawa.
Okay, good. But there's some disease can come in you.
Lakini kuna ugonjwa unaweza ukakupata.
Now you need help.
Hapo sasa unahitaji msaada.
You need what? A doctor.
Unamhitaji daktari.
That's why they are available for you.
Ndio maana wapo kwa ajili yako.
Not for your spirit.
Sio kwa ajili ya roho yako.
For your flesh.
Kwa ajili ya mwili wako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because there are physical disease and spiritual disease.
Kwa sababu kuna magonjwa kimwili na kuna magonjwa kiroho.
And all the things appear in the flesh.
Na vitu vyote hivi hujidhihirisha mwilini.
Praise God, hallelujah. I mean spiritual disease that appeared in your flesh
Namaanisha ugonjwa wa kiroho ambao hudhihirika katika mwili wako hauwezi kuponywa na madawa ya madaktari.
cannot be healed with the medicine of the doctor. It takes the light of Jesus.
Inahitaji nuru ya Yesu.
But the physical disease that appeared in your flesh,
Lakini ugonjwa ambao umetokea kimwili kabisa katika mwili wako, unahitaji suluhisho la daktari.
there's a solution of doctor, right? When you go there, you get a solution.
Ukienda kwa daktari basi unapona.
But when you see no solution, meaning this thing,
Lakini ukiona unaenda kwa daktari hakuna suluhisho, maana yake hili jambo hili ni jambo la rohoni.
is a spiritual. Unapima ugonjwa haupo. Unarudi nyumbani hoi. Unakwenda hospitali, fanyeje? Lakini unaumwa uko tipi. Hata kutembea huwezi. Daktari, niangalie bwana. Mbona yuko vizuri tu, yuko sawa tu. Ha?
I'm just okay. Yani mimi naumwa niko sawa. Meaning this case is Jesus' case.
Maanake hii kesi ni swala linalomhusu Yesu mwenyewe.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So don't obey
Kwa hiyo
when devil is attacking you.
usikubali shetani anapokushambulia.
Don't obey.
Usikubali.
Run to God like the way you are running to the doctor when you get the sick of malaria.
Mkimbilie Mungu kama vile ambavyo unawakimbilia madaktari unapougua mwili wako.
Go.
Nenda.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Continue.
Na Yesu hali akiyajua hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote.
Do you get it? He said, do you get it? He said, okay, because they plan to kill me, let me leave this city.
Kwa sababu wamepanga kuniua, ngoja niondoke katika mji huu.
He was going.
Akaondoka.
He said, all the people, all the Jews, they started following him.
Anasema na watu wengi Wayahudi wakaanza kumfuata.
Why?
Kwa nini?
They wanted to be what? Healed.
Walihitaji kuponywa.
Because we have been here years to years.
Tumekuwa hapa miaka kwa miaka, hakuna uponyaji, hakuna ukombozi, hakuna upenyo.
No healing, no deliverance, no breakthrough. So now he came a man from God, and these Pharisees, they are stopping us.
Kwa hiyo sasa ametoka mtu kwa Mungu, na hao Mafarisayo wanatuzuia, wanamzuia asituombee.
They are stopping him. They should not pray for us. Okay.
Sawa.
Christ said, I cannot fight you.
Kristo akasema sitapambana na ninyi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa amani, hakutaka kupambana na mtu yeyote.
Because he was a man of peace. He don't want to fight with anybody. I leave your people.
Ninawaacha watu wenu, ninaondoka naenda.
I'm going. Then they look, those Pharisees.
Wakawaangalia wale Mafarisayo,
They don't have power to heal.
hawana nguvu ya kuponya, ni maneno tu ya hadithi.
They just a story. Let us follow this man.
Ngoja tumfuate huyu mtu.
Even if we don't know, we don't believe that it's the Messiah, let us follow this man.
Hata kama tuamini kama ni Masihi, ngoja tumfuate.
Because we know one thing.
Kwa sababu tunajua kitu kimoja, tumemwona akiponya watu, tumemwona akikomboa watu,
We have seen him healing people. We have seen him delivering people. We have seen him setting them free.
akiwaweka watu huru.
Praise God, hallelujah. Most of things is happening now.
Vitu vingi vinatokea sahihi, vinatokea hata sasa.
It's happening now. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You may see churches against churches, most religious.
Unaweza kuona makanisa, watu wengi wa dini wanaweza kuambia watu,
Let me tell people, don't go to those prophets.
msiende kwa hao manabii, msiende kwa hao wachungaji,
Don't go to those pastors. Don't go for the apostles.
msiende kwa mitume, ni waongo.
They are fake. Praise hallelujah. This thing happened in those days.
Hivi vitu viliwahi kutokea kipindi cha nyuma,
It's happened in the time of Jesus Christ.
kipindi cha Yesu Kristo.
They stopped them. Why they stopped them?
Kwani waliwazuia?
Why they are stopping them?
Kwani wanawazuia?
Because they know one thing.
Kwa sababu wanajua kitu kimoja,
They are stopping them to get a breakthrough.
wanawazuia wasipate mpenyo.
If somebody, he wants to worship in the church that God put a leader,
Kama mtu anahitaji kuabudu katika kanisa ambalo Mungu amemweka kiongozi, ataabudu tu.
he will worship. It's a man's heart.
Hilo ni moyo wa mtu, ni chaguo la mtu.
It's a man's choice. A man is not limited.
Mwanadamu hazuiliwi.
That's why a man, he has his personal choice.
Ndio maana mtu ana chaguo lake mwenyewe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Don't go there.
Usiende huko.
No, you people, they are fake.
Hapana. Ninyi watu
So they are afraid to lose what?
wanaogopa kupoteza kitu gani?
The member. When you lose the member, you lose what?
Washirika. Wakipoteza washirika, unapoteza nini?
The income, the offering.
Poteza kipato, sadaka.
When you lose, I think you know what I'm saying, right? If now 50 people, they went out.
Maana yake hapo watu 50 wakiondoka,
They say, okay, time for offering, time for offering.
tukasema muda wa sadaka sasa,
You know what is going to happen, right?
unajua kitakachotokea.
It's not going to be like the way those people, they were inside.
Haitakuwa kama ambavyo watu wote wangekuwa ndani.
So they were not afraid because Christ is healing.
Kwa hiyo hawakuwa wanaogopa kwa sababu Kristo anaponya.
No, they were against to lose the offering.
Hapana. Walikuwa wanaogopa kupoteza sadaka.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
They were afraid not to lose what? The offering.
Walikuwa wanaogopa kupoteza sadaka.
That's it. What's the problem? This person, he went, maybe I have my daughter here, Mama Kitindi, there. God is using him in the way of healing. He's using her in the way of healing.
Mungu anamtumia kuponya.
Me, I'm going there. I want to be healed.
Mimi naenda nataka kuponywa.
Tap, you pray for me, I'm healed.
Unaniombea nimepona.
Is it a problem?
Hilo ni tatizo?
Not a problem. So if you stop me to go, what are you trying to tell me?
Sio tatizo. Ukinizuia nisimwendee, unaniambia nini?
So if I have the, I mean, I have the blind mind,
Nikiwa na ufahamu mzuri, nikipona, nikikuangalia wewe,
when I be healed, and I look at you, so you, I think the devil sent you.
nafikiri wewe shetani ndo amekutuma.
Because now I'm healed.
Kwa sababu mimi nimepona, nimekombolewa.
I'm delivered.
So meaning you are happy to see me.
Maana yake ulikuwa unafurahia kuniona nikiendelea kuumwa.
To see me getting sick. Praise God, hallelujah. That's the life is going on now.
Haya ndio maisha yanayoendelea siku hizi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Who don't like his fellow brother to be healed?
Ni nani asiyependa ndugu yake apone?
Who like to see his children being healed?
Nani asiyependa kuona mwanaye anapona?
So you're wondering.
Kwa hiyo unashangaa.
Okay, you are here preaching.
Wewe uko hapa unahubiri.
Yes, you're preaching the word.
Unahubiri neno.
You can open the book of Psalms, so, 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 so.
Fungua kitabu cha Zaburi.
You know that Jesus is Lord.
Unajua Yesu ni Bwana.
Yeah, you know, so, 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 so. Okay, amani ya Bwana iwe nanyi, done. And somebody is saying there will be healing, there will be deliverance.
Na wakati kuna mtu anasema kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na ukombozi.
They are going to get healing.
Watu wanaenda kuponywa.
Don't go.
Usiende.
Those are fake.
Wale sio halisi, ni waongo.
But me, I'm seeing.
Lakini mimi nilikuwa naumwa, mimi naumwa.
I'm okay.
Niko sawa sasa.
When I was there with you, when you were preaching there, I was still sick.
Nilipokuwa na wewe, ulipokuwa unanihubiria, nilikuwa bado naumwa.
But when I went out, somebody touched me.
Lakini nilipotoka, kuna mtu alinigusa.
Hey, hey, hey.
Nimepona.
Jesus, he did not come to confuse the church.
Yesu hakuja kulichanganya kanisa.
No, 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 no.
Hapana.
To do the work of his father.
Ni kuifanya kazi ya baba yake.
Right? But Pharisees, I mean religious.
Lakini Mafarisayo namaanisha watu wa dini.
When you are saying Pharisees, we mean religious.
Tunapozungumzia Mafarisayo tunamaanisha watu wa dini.
Religious.
Watu wa dini.
That's why see the place. What is he saying? 15. What is he saying?
Naye Yesu hali akiyajua hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata akawaponya wote.
Do you get it? He said they followed him, all of them.
Walimfuata watu wote.
Why they follow him?
Kwa nini walimfuata?
They are not hearing the word.
Hawakuwa wanalisikia neno?
They were not going to the church.
Hawakuwa wanaenda kanisani.
They are going to the temple. But why they follow him?
Lakini kwa nini walimfuata?
Healing.
Uponyaji.
Praise God, hallelujah. My dear, I want to tell you, child of God, it's very simple.
Mpendwa, nataka niwaambie wana wa Mungu,
When you're in the church like this,
unapokuwa kwenye kanisa kama hili, unahubiri siku ya kwanza, siku ya tatu,
you are preaching. Day 1, day 3. I mean, day 2, day 3.
siku ya pili, siku ya tatu.
People you are preaching, they are looking at you.
Unapohubiri watu wanakutazama.
But you are hearing somewhere,
Lakini unasikia mahali fulani
somebody, the preacher, is giving people food.
kuna mhubiri
They are eating.
anawapa watu chakula wanakula.
First day, second day.
Siku ya kwanza, siku ya pili.
You know what will happen?
Unajua nini kitatokea?
You took your handbag.
Utabeba kibegi chako.
I will die with angry here.
Nitakufa na njaa hapa.
You are not faithful. It's better to see me I'm not faithful.
Wewe sio mwaminifu, ni bora mnione kwamba mimi sio mwaminifu.
But not to die here.
Ila sio nifie hapa.
I think that's what I'm saying here. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
So what do I mean?
Namaanisha nini?
I mean, even though we are hearing the word of God,
Namaanisha ingawa tunalisikia neno la Mungu, lakini ukombozi na uponyaji ni wa muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu.
but deliverance and healing is very important for our life. It's very important.
Ni wa muhimu sana.
That's why Jesus, all the Jews,
Ndio maana Yesu, Wayahudi wote
they followed him because he was healing.
walimfuata kwa sababu alikuwa anaponya.
He was delivering people.
Alikuwa anawakomboa watu.
He was setting them free.
Alikuwa anawaweka huru.
He has the church.
Ana kanisa.
He has the church.
Alikuwa na kanisa.
He has the church.
Alikuwa na kanisa.
So where those people they are coming from?
Wale watu walikuwa wanatoka wapi?
Eh? Where? From the temple.
Wapi? Walikuwa wanatoka mahekaluni.
Right? From the temple. How many pastors were stopping people to go to TB Joshua? How many of them?
Ni wachungaji wangapi waliwazuia washirika kwenda kwa TB Joshua?
It's a preaching in the church.
Wanahubiri makanisani.
It's a preaching of the church.
Ni mhubiri kanisani.
It's a preaching. We are afraid to see the people.
Tunaogopa kuwaona watu
They are going to the witch man.
wanaenda kwa mtu ambaye ni mchawi
They are in that richest, I mean, witches nation.
kwenye lile taifa la wachawi lile.
They are going there.
Wanaenda kule.
And you are saying you are so, so, so.
Na unasema ni hivi na hivi.
People, they are listening.
Watu wanasikiliza.
Already they have their names in their coordinator. Unaongea hapa unamaliza unasikia safari kaondoka enda Nigeria na ulikuwa unamwambia kanisani pale. Sikia Mzee wa kanisa Mama Gomori yuko wapi? Kaenda skwani. Ha, kaenda skwani. Ina maana kikao. Na ajiandaa. Kwa nini? Kwa kweli mimi nilikuwa naumwa kwa muda mrefu sana. Na nilienda pale tu nipate kuponywa. Na nimeponywa, niko mzima kabisa. Sasa tulikataza, kwa nini usiende? Ulikataza mimi naumwa, unanikataza nisiende kuponywa. Is it right? Kwanzia sasa tunakutenga. Sawa, nitengeni. Kama nitenga ni mzima, sawa. Praise God. So I'm saying better you can in any circumstance.
Kwenye hali yoyote.
Know one thing.
Fahamu kitu kimoja.
Jesus Christ is the solution of everything.
Yesu Kristo ni suluhisho la kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
Anything.
Chochote.
About your disease.
Kwa habari ya magonjwa yako.
About your problem.
Kwa habari ya tatizo lako.
Remove the meaning of religious. So.
Ondoa mambo ya dini.
No. The things of religion cannot take us anywhere.
Mambo ya dini hayatupeleki mahali popote.
Not take us anywhere.
Hayatupeleki mahali popote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Mambo ya dini hayatupeleki mahali nini? Popote. Ndio hata madaktari, unapokuwa umekaa kwa daktari, unafika tu unakaa unaumwa, anakuta upone, unasema unasikia kuna daktari mwingine yupo Aga Khan. Right? Unaweza kashangaa umehudhuria kwa Aga Khan lakini haujapona ugonjwa. Mtu angekwambia, kuna pale Kimara Temboni pale kuna daktari mzuri. Go there. You go because of what?
Kwa sababu gani?
Au kwa sababu daktari alikuwa akihudumia tokea huko si form 1. Hapana, kwa sababu in this time what I have, I need to come out from this disease.
Kwa wakati huu nilicho nacho, nahitaji kutoka kwenye ugonjwa huu.
I need to be healed.
Nahitaji kupona.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Seek him better you can.
Mtafute kadiri uwezavyo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Seek him better you can.
Mtafute kadiri uwezavyo.
Keep searching for the solution.
Endelea kutafuta suluhisho.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Praise God, hallelujah. It is very, very important.
Msifu Mungu, haleluya. Ni muhimu, muhimu sana.
Healing, deliverance, breakthrough is very important.
Uponyaji, ukombozi, upenyo ni jambo la muhimu sana.
Jesus Christ is a solution and nothing you can do without Jesus.
Yesu Kristo ni suluhisho lako na hakuna kitu unachoweza kukifanya pasipo Yesu.
Without Jesus, nothing you can do.
Pasipo Yesu hakuna unachoweza kufanya.
Najiponya mwenyewe, najiponya, najiponya. Najiponya. No, you cannot do.
Hauwezi.
I'm healing myself in the name of the devil. How it can be? It cannot be.
Haiwezekani.
Praise the Lord.
Sifu Mungu, haleluya.
In the name of Jesus Christ, I declare healing right now.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza uponyaji sahihi.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
You see the result.
Utaona matokeo.
Because the name Jesus carries all the power
Kwa sababu jina la Yesu limebeba nguvu zote
to remove us from any kind of circumstance.
kutuondoa kwenye hali ya aina yoyote ile.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.